Pointi 6, mabao 7, clean sheet 2. Dr. Mohamed Jean Charles Ahoua leo amekufurahisha?
Yes, ndo wao na ndo amekuwa man of the match, ame assist mbili na amefunga moja, goli moja, na so far mpaka dakika hii ndio amekuwa most assist wa NBC Premier League so far mpaka dakika hii ana goli moja na assist tatu. Jean Charles Ahoua, what a brain. Wakati Mwenyezi Mungu anamuumba Jean Charles Ahoua alikuwa hana kazi yote ya kufanya, ilikuwa ni kazi ya kutengeneza ubongo wake tu. Ni clinical football science ambayo anaonyesha leo hii ya kiwango cha hali ya juu sana. Dribbling rate yake ya 10 kwa 10, performance wise, namna ambavyo leo amefungua defense very very fantastic. Angalia namna ambavyo alikuwa anacheza kuna playmaker kuna eneo la kushoto, kuna eneo la katikati, kuna eneo la nyuma. Sikumbuki ni lini au ni muda gani amepoteza mpira leo. Jean Charles Ahoua amedeserve kuwa man of the match wa mchezo. Na wao yes, hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunataka. Sasa fikiria tunacheza hivi, hatujapata muunganiko. Tukipata muunganiko itakuwaje? Mechi ya kwanza tumeshinda mechi bao tatu. Chief huyo. Tumeshinda bao tatu mechi ya mechi ya kwanza bao tatu, mechi ya pili bao nne.
Bao 4 naona kama
Kwa hiyo so far tuna bao 7 na point 6, tupo kileleni kabisa. Tumeanza vizuri, tunajiandaa mchezo unaofuata utakuwa nadhani mchezo wa away. Baada ya mchezo huo tutajiandaa na ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Leo ukiangalia Steven Desse Mukwala kwa mara ya kwanza ana score bonge moja ya goli. Wow, fantastic. Nimependa namna ambavyo ameweza kuonesha yeye kwa nini alikuwa ni top scorer wa Asante Kotoko huko alikokuwa. Yes, tuna kikosi kizuri leo amecheza vizuri. Ukimwangalia Awesu Awesu na mambo amecheza ni really footballer. Lakini mwangalia Dibla Fernandez Mavambo is a pure really talented player. Ukimwangalia utamani aachie mpira akiugusa mguuni mwake. Sayansi ya mpira imeishi miguuni mwake.
TV3, TV3, game on.